Bunge la Taifa la Kenya. Na tuko hapa katika kuzungumzia matukio ambayo yamejiri baada ya uchaguzi wa Kibra. Tumeona tu baada ya uchaguzi wa Kibra kumekuwa na kelele nyingi, kumekuwa na maneno mingi sana. Lakini mimi nataka niseme, asiyekubali kushindwa si mshindani. Na siku zote lazima kukiwa na ushindani kutakuwa na yule mwenye kushinda na mwenye kushindwa. Tumeona ya kwamba juzi na jana kuna wajumbe ambao wametoka katika kundi la Tangatanga walioweza kuita vyombo vya habari na kuhujumu Waziri Daktari Matiang'i na pia kuhujumu PS Kibicho na pia kuhujumu Inspector General na pia viongozi wengine ambao ni civil servant katika taifa la Kenya. Mimi nataka kusema mambo haya si leo ati kwa sababu ya Kibra, walianza zamani sana, na imekuwa ni kama tabia tukipata waziri ama viongozi ambao ni wachapa kazi, haswa wale ambao wanapigana na ufisadi, wale ambao wanataka kunyorosha taifa la Kenya na kuhakikisha Wakenya wameunganisha pamoja, hao ndio huwa wanapigwa vita, kwa sababu huwa wamefunga mifereji mingi sana ya wale mafisadi kama tunavyowafahamu. Kwa hivyo mimi nataka niseme hii election ya Kibra haitakuwa sababu ya kuwa mtafungua jamvi la gumzo kila saa ya kutusi viongozi na kuwahujumu viongozi. Kama kweli kabisa kulikuwa na zile sintofahamu ama rabsha kule Kibra, basi kuna taasisi ambazo zinajulikana kiserikali, mungeweza kupeleka habari na mkaandikisha matukio yale na mkazungumzia na mkafuatilia. Dr. Fred Matiang'i yuko pale juu, lakini yeye ni mtu wa kutoa amri na kuna wale ambao wako kule chini, na kulikuwa na usalama wa kutosha. Hata mimi nashangaa wengine wanasema, oh, mimi nilikuwa pale nilisukumwa, sijui sasa mtoto wangu. Wewe kama kweli ulisukumwa ukaumizwa na ni mjamzito, si ungekuwa hata umefanya premature birth? Si ungekuwa umezaa kabla siku zako? Mbona ulipata nguvu ya kuenda kusimama na kuweza kutukana viongozi wa heshima? Mimi nasikitika sana Tangatanga. Mumekosa mazungumzo, mumekosa sera, mpaka mtu anasimama anazungumza sera za mambo ya mtu, sijui ametairiwa, hakutairiwa. Pilipili uso ile ya kuwashiana, atairiwa asiyetairiwa, pilipili ni yako ya kuwasha wewe, ya kuhusu. Jamani, kina mama lazima tuwe na heshima zetu. Mambo mengine atakana yule mwenye kuila ile pilipili aijue yawasha haiwashi ikoje ni yeye, lakini sio wewe tu, ama waitamani hiyo pilipili. Nataka niseme Bwana Matiang'i, sisi twakujua wewe ni super cabinet secretary, mchapakazi ambaye hutishwitishwi, hutingishwi na mambo madogo madogo kama haya. Endelea kuchapa kazi. Kibicho, fanya kazi yako kwa mujibu wa sheria, na sisi wajumbe na wananchi wa taifa la Kenya wanajua, wananchi wa Kenya si wajinga ati mtakuwa kila siku mnabangarisha maneno, munshindwa munshindwa. Pesa mulitumia mulizimwaga, lakini munshindwa. Sauti ya mwana Kibra ilisema kwa pesa, kwa hali, kwa umaskini, kwa kila kitu. Sisi kiti tutakichukua. Kwa hivyo sio kila wakati ati tunaanza kuambiwa sijui Tangatanga ati Raila Odinga yuko against BBI. Nani asiyejua Kenya nzima kama Raila Amolo Odinga na Uhuru Muigai wa Kenyatta ndio wanataka kuleta umoja katika taifa la Kenya? Wewe angalia katika Afrika nzima ni viongozi gani ambao walishindana katika election ya kutafuta utawala wa taifa, alafu waje pamoja waseme tuzungumze. Jamani, hao ni viongozi, lazima tuwapatie support. Ni viongozi lazima tuwe nao kidete, kwa sababu wao wameweka matamanio yao yote chini na wakasema tuje pamoja. Kwa hivyo tunawaheshimu, tunajua wanataka kuunganisha taifa, wanataka kuleta amani, wanataka kuleta uongozi ambao Wakenya wote makabila zaidi ya 43 wataweza kufaidika na yale matunda ambayo yatatoka katika taifa la Kenya. Mukituambia ati oh, sijui Raila Odinga bado wanataka kupiganisha watu, Raila Odinga hayuko tayari kupiganisha watu. Na nataka niseme sisi tuko nyuma, viongozi fanyeni kazi, sheria imewapatia kazi mnavyofanya. Na mtu ukiwa na complain yoyote ama ukiwa na shida yoyote, ufuate the protocol zinazohitajika, uweke report, lakini hatutakubali viongozi kupakwa matope kila wakati.